Yes, hizi ndizo kampuni kubwa za kompyuta duniani, na kampuni ya kwanza ni kampuni aina ya Dell. Hizi inatengeneza laptop, lakini pia inazotengeneza kompyuta za mezani hizi, ambapo unakuta imeandikwa lebo ya Dell. Kampuni hii ipo Marekani, so kule ndio zinatengenezwa, then baada ya hapo ndio zinasafirishwa zinaletwa Tanzania na nchi tofauti tofauti duniani. Na kampuni ya pili ni kampuni ya Asus. Kampuni hii pia inatengeneza kompyuta kubwa za mezani ambazo pia zinatumika kwenye mastudio tofauti tofauti, lakini pia huwa inatengeneza laptop kama unavyoona hapo, ni laptop hii kampuni ya Asus. Na kampuni hii makao yake makuu ni nchini Taiwan. Taiwan ndio wazalishaji wakuu wa kompyuta na laptop za Asus, then wanazisambaza dunia nzima. Kampuni ya tatu ni kampuni ya Aka. Kampuni hii ni kampuni bora, na kampuni hii pia inazo kompyuta tofauti tofauti ambapo inazo laptop, lakini pia inazo kompyuta kubwa kwa ajili ya studio. Na kampuni hii makao yake makuu ni nchini Taiwan. Taiwan ndio nchi inayozalisha pia kompyuta aina ya Aka. Baada ya kuzizalisha ndipo ambazo inaziuza kwa maduka tofauti tofauti ya kompyuta duniani. Na kampuni kubwa ya nne ni kampuni aina ya HP. Kirefu cha HP ni Hewlett Packard. Kampuni hii ya HP imekuwa na soko kubwa sana, na Watanzania wengi kiufupi wanatumia sana kompyuta za HP, iwe ni laptop au kompyuta zenyewe kubwa. Na kompyuta hizi huwa zinatengenezwa nchini Marekani, kule ndiko wazalishaji wakuu, then baada ya hapo huwa zinasambazwa dunia nzima. Na kompyuta za tano ni kompyuta aina ya Sony. Ni kompyuta bora, kompyuta nzuri, kompyuta ambazo zimekuwa zikitumiwa na asilimia kubwa pia ya watu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kampuni ya Sony ipo nchini Japani. So Japani ndio watengenezaji wakuu wa kompyuta aina ya Sony. Baada ya hapo huwa wanaziuza nchi tofauti tofauti duniani. Na kampuni ya sita ni kampuni aina ya Microsoft Laptop. Kampuni hii inatengeneza kompyuta aina ya laptop dunia nzima, ambapo ina makao makuu nchini Marekani. So Marekani ndio wazalishaji wa kompyuta aina ya Microsoft. Baada ya hapo huwa wanaziuza na kuzisambaza nchi tofauti tofauti. That's why hata Tanzania unakuta kuna watu kibao wanatumia laptop hizi kutokana na kwamba zimesambazwa kutokea Marekani. Na kampuni ya saba ni kampuni aina ya Samsung. Kampuni hii ni kampuni kubwa, ni kampuni ambayo kiufupi pia ina kompyuta nyingi ambazo zinatumika sana sana hapa Tanzania, Afrika kwa ujumla na nchi tofauti tofauti duniani. Kampuni hii ya Samsung ipo katika nchi ya Korea Kusini. So Korea Kusini ndio watengenezaji na wazalishaji wa kompyuta aina ya Samsung na kuzisambaza dunia nzima. Na kompyuta aina ya nane ni kompyuta aina ya Toshiba. Ni kompyuta fresh, kompyuta iko poa, kompyuta ambayo kiufupi pia ina watumiaji wengi sana Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kompyuta hizi aina ya Toshiba, kampuni yake ya kuzalisha na kutengeneza ipo nchini Marekani. So Marekani ndio wazalishaji wakuu wa kompyuta za Toshiba, kisha baada ya hapo huziuza dunia nzima. Na kampuni ya tisa ni kampuni ya HCL. Kampuni hii ni kampuni ambayo inatengeneza kompyuta nyingi sana za mezani ambazo pia ni kompyuta kwa ajili ya mastudio. Kampuni hii ya HCL ipo nchini India. So India ndio wazalishaji wa kompyuta aina ya HCL, kisha baada ya kuzitengeneza huwa wanaziuza kwa watumizi tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti duniani. Na kampuni ya 10 ni kampuni aina ya Lenovo. Kompyuta za Lenovo ziko poa, ziko vizuri, na pia Tanzania kunao watumiaji watu wengi sana wanamiliki tu laptop tu kampuni ya Lenovo. Kampuni hii ipo nchini China. So China ndo wazalishaji wakuu wa kompyuta hizi aina ya Lenovo, pia huziuza dunia nzima. So Lenovo inakuwa ni kampuni ya 10 kutengeneza na kuzalisha kompyuta duniani kote.